E bana, mambo vipi? Hapa ni Official Zungu underscore. Kama kawaida, tupige story kuhusiana na Urusi pamoja na Ukraine. Kwangu mimi nimekuwa nikikutana na malalamiko, watu wengi wanasema kwamba na support Urusi kuliko Ukraine. Kwa hiyo hata makala ambazo nimekuwa nikiziandika, wengi wanaona kama ni makala ambazo zinalenga kuikandamiza Ukraine na kuisapoti Urusi. Ni kweli kabisa, nina katika hii vita upande ambao nimeuchagua ni upande wa Urusi, kwa sababu kwangu mimi naamini ni upande wenye haki na nitatoa sababu. Ni kama mjadala ambao naufungua, so tushirikiane hapo kwenye comment, then tuone, tubishane kwa hoja. Nitaanza na story ambayo ilitokea miaka 1960, kama sikosei sana ni 1962, wakati Cuba, taifa la kijamaa, likiwa linashirikiana na Soviet Union ambayo ndio Urusi sasa hivi. Urusi walikuwa wanataka kuweka kambi za kijeshi katika nchi ya Cuba. Nisikilize vizuri, Urusi walikuwa wanataka kuweka kambi za kijeshi katika nchi ya Cuba, na kiusalama ni kwamba nchi ya Cuba ni pinpoint ya Marekani, yani kwa maana ya kwamba ili uipige Marekani vizuri, ili uipeleleze Marekani vizuri, ili uivamie Marekani, ili unyong'onyeshe Marekani, kaa Cuba. Ni rahisi sana kuwapeleleza na kuwavamia. Ni pinpoint. Nishazungumza sana kuhusiana na pinpoint. Kwa mfano, ili uipige Tanzania vizuri, Zanzibar, Shelisheli pamoja na Komoro. Kwa hiyo Tanzania katika uwanda wa kimataifa lazima hakikishe Shelisheli pamoja na Komoro zinakuwa salama kwa maslahi ya usalama wa Tanzania. Ndio hivyo hivyo Marekani lazima hakikishe Cuba kwa namna moja ama nyingine haishirikiani na maadui wake kwa vyovyote vile, ili wao wawe salama. Kwa hiyo ilivyotokea kwamba Urusi anataka kuweka kambi zake pale, anataka kuweka mabomu pale, Marekani walipambana na almanusura itokee vita kati ya Urusi na Marekani miaka hiyo ya 60, lakini baadaye Urusi wakakubali na wakawaelewa Marekani kwamba kweli hatuwezi kuweka hapa kambi zetu kwa kuwa tutakuwa tunahatarisha usalama wa Marekani. Mwisho wa siku wakaelewana. Sasa ndio issue ilivyo kwa Ukraine. Mrusi ambacho hataki ni Ukraine kujiunga NATO, ama kwa sababu kitendo cha Ukraine kujiunga NATO, NATO ataweka kambi pale. Ukiweka kambi Ukraine ni rahisi kuipeleleza Urusi, ni rahisi kuipiga Urusi kwa sababu Ukraine ni pinpoint ya Urusi. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba Urusi yeye, kama tunasema dunia inaundwa na mafiga matatu, Urusi, China na Marekani. Kwa hiyo yeye kama figa moja katika dunia ana haki ya kuhakikisha usalama wake ni kipaumbele. Yaani tunasema kwamba ili taifa liwe na nguvu, inatakiwa iwe na nguvu, jamii yake iwe na nguvu, lakini iwe na nguvu kiuchumi, lakini usalama pia lazima. Kwa hiyo Urusi anachotakiwa kuhakikisha ni usalama wake. Ili usalama wake uwe vizuri na dunia jinsi inavyoenda, hawezi kumruhusu Ukraine kujiunga NATO. Lakini before hapo yalikuwepo makubaliano kwamba okay, Ukraine umejitenga na umoja wa Kisovieti, lakini hatutokuruhusu kujiunga na NATO wala EU. Na ilikuwa inaenda hivyo. Urusi, I mean Ukraine, Kiev walikuwa wanapokea amri kutoka Moscow kwa sababu Urusi ndio taifa kubwa mashariki mwa Ulaya. Lakini baada ya kuingia Zelensky ambaye inasemekana kwamba aliwekwa na Marekani kwa namna moja ama nyingine, nitakuletea hiyo historia siku nyingine, ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Kwa hiyo sababu zinazonifanya mimi ni support Urusi ni kwamba naona ni haki yao wenyewe kuhakikisha kwamba Ukraine hawajiungi na NATO ili wao wawe salama, kama ambavyo ilikuwa ni haki kwa Marekani kuizuia Cuba wasifanye shughuli za kijeshi pamoja na Urusi kwa maslahi ya Marekani. Ili taifa lako liwe kubwa duniani, uwe na ushawishi, lazima hakikisha kwamba usalama ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo Urusi wanapambania usalama wao, na Urusi na Ukraine ni watu ambao wanakaribiana, hata kiasili wanaendana, kimazungumzo ni asili moja. Kwa hiyo ni rahisi sana kuipeleleza Urusi kama ukiwa Ukraine. Kwa hiyo kama ambavyo Marekani alikataa Urusi asijenge kambi zake za kijeshi Cuba, ndivyo ambavyo pia Urusi anakataa Marekani na washirika wake NATO Ukraine asijiunge nao ili asije akaweka kambi zake za kijeshi. Kama una sababu nyingine ambazo unaona Urusi yupo sawa, niambie, ila Urusi anatetea usalama wake.
E bana, mambo vipi? Mimi ni Zungu kutoka Official Zungu underscore. Kila siku nimekuwa na utaratibu wa kukupa updates juu ya kile ambacho kinaendelea Urusi pamoja na Ukraine, lakini tumekuwa na mijadala mbalimbali hapa tukiwa tunajaribu kuambiana ukweli juu ya hali halisi ambayo ipo kule, au vipi eh? Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa kwenye mjadala kwa watu wengi ambao wanasapoti magharibi na media za magharibi ni kusema wao kwamba Putin alisema ataichukua Ukraine ndani ya saa 72, lakini pia wanasema Putin alisema ya kwamba anataka kumtoa madarakani Rais Zelensky wa Ukraine. Kwa hiyo media za magharibi zikawa zinahoji uwezo wa jeshi la Urusi, kwamba walisema wataichukua Ukraine kwa saa 72 limefeli, lakini walisema watamtoa madarakani Rais Zelensky pia imefeli. Nimejaribu kupitia maandiko mbalimbali ikiwemo ya magwiji wachambuzi wa ujasusi kama Yeriko Nyerere, nimepitia andiko lake lile ambalo ameandika vizuri sana, lakini pia baadhi ya vyombo vya habari vya Urusi. Ukweli ni kwamba ile ni propaganda na hakuna sehemu yoyote ambayo Putin aliwahi kunukuliwa akisema ataipiga Ukraine kwa saa 72, na hakuna sehemu yoyote ambayo Putin aliwahi kunukuliwa kusema ya kwamba atamtoa Rais Zelensky madarakani. Kama ipo tuwekeni video, lakini tukibishana kwa hoja kama ambavyo tumekuwa tukizungumza siku zote hapa kutokea Official Zungu underscore, hizi ni propaganda za media za magharibi. Hakuna sehemu hata moja ambayo Rais Putin alisema ataipiga Ukraine kwa saa 72, na hakuna sehemu hata moja kwenye hotuba yake ambayo aliitoa Februari 22 mwaka huu alivyosema ya kwamba atamtoa Rais Zelensky madarakani. Yeye alionya Ukraine kusitisha mauaji katika majimbo ya Donetsk na Luhansk katika hotuba ya Februari 22, lakini pia akasema ya kwamba Luhansk na Donetsk ni kama marafiki zao, so watawasaidia katika kulinda usalama. Kwa hiyo mission ya Urusi ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Luhansk na Donetsk wanakuwa salama, hawashambuliwi tena na majeshi ya Ukraine kama ambavyo ilikuwa awali. Serikali ya Ukraine inapinga ya majimbo kutengana na Ukraine, ingawa sasa hivi wameshakubali, lakini mwanzo walikuwa wanawashambulia. Kwa hiyo Urusi wenyewe kuingia katika hii operation ilikuwa kwanza, mission ya kwanza ni kuzuia majeshi ya Ukraine kushambulia Luhansk na Donetsk, mission ambayo imefanikiwa kwa takriban 100%. Luhansk na Donetsk sasa zipo nje ya Ukraine na hali yao ya usalama ni nzuri. Hakuna mashambulizi tena kutoka jeshi la Ukraine kwa sababu jeshi la Ukraine liko busy na vita dhidi ya Urusi. Kwa hiyo tumeona tuweke sawa hiyo. Hakuna sehemu hata moja Putin aliyosema ataipiga Ukraine kwa saa 72, na hakuna sehemu hata moja Putin aliyesema ya kwamba atamtoa Rais Zelensky madarakani. Yeye operation yake anaamini imefanikiwa kwa 100% kwa sababu Luhansk na Donetsk mpaka sasa zipo salama, lakini yale masharti matatu ambayo Ukraine waliambiwa wayatii yote yamekubalika. Maana yake mpaka hivi sasa Urusi ni mshindi media za magharibi. Hakuna sehemu hata moja ambayo Rais Putin alisema ataipiga Ukraine kwa saa 72, na hakuna sehemu hata moja kwenye hotuba yake ambayo aliitoa Februari 22 mwaka huu alivyosema ya kwamba atamtoa Rais Zelensky madarakani. Yeye alionya Ukraine kusitisha mauaji katika majimbo ya Donetsk na Luhansk katika hotuba ya Februari 22, lakini pia akasema ya kwamba Luhansk na Donetsk ni kama marafiki zao, so watawasaidia katika kulinda usalama. Kwa hiyo mission ya Urusi ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Luhansk na Donetsk wanakuwa salama, hawashambuliwi tena na majeshi ya Ukraine kama ambavyo ilikuwa awali. Serikali ya Ukraine inapinga ya majimbo kutengana na Ukraine, ingawa sasa hivi wameshakubali, lakini mwanzo walikuwa wanawashambulia. Kwa hiyo Urusi wenyewe kuingia katika hii operation ilikuwa kwanza, mission ya kwanza ni kuzuia majeshi ya Ukraine kushambulia Luhansk na Donetsk, mission ambayo imefanikiwa kwa takriban 100%. Luhansk na Donetsk sasa zipo nje ya Ukraine na hali yao ya